Bwana, inavyoonekana ni kwamba mwanadada Mange Kimambi uvumilivu umemshinda au ameshindwa kuwa na kifua kikubwa. Unajua watu wengi wanasema kwamba mtu unapopata kitu ambacho kinamhusu mtu fulani alafu kuonekana kushindwa kukaa nacho moyoni, maanake ni kwamba wewe huna kifua kikubwa au hujapata kifua kikubwa cha kuweza kuhimili mambo mazito, au sio? Kwa hiyo mwanadada Mange Kimambi inavyoonekana ni kwamba uvumilivu umemshinda na ameshindwa kuwa na kifua kikubwa cha kuhimili hili jambo ambalo leo ameonekana kulitoa kwa watu. Na mwanadada huyu watu wengi wanamuita kama mbea wa taifa kutokana na kazi yake ambayo anaifanya huko kwenye mitandao ya kijamii hasa kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram, au sio? Na kikubwa ambacho sasa hivi kakifanya ni kwamba mwanadada huyu ameonekana kumvaa NANDY au African Princess, mchumba wa mtu huyu ambaye hivi juzi tunajua kabisa kwamba amevishwa pete na mpenzi wake ambaye alikuwa naye kwa kipindi kirefu, lakini hakutaka kuweka mambo yao hadharani, au sio? Ya, si mwingine bali ni BILLNAS. BILLNAS alimvisha pete NANDY kwenye kipindi cha Homa ambacho kinarushwa na ETV kwa Majizo, au sio? Na kikubwa ambacho Mange Kimambi kakiposti ni kwamba leo inavyoonekana ni kwamba ni birthday ya Ruge Mutahaba ambaye ni marehemu kwa sasa hivi, au sio? Sasa kipindi cha nyuma kulikuwa na skendo kwamba Ruge alikuwa anatoka kimahusiano ya kimapenzi, yani alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na NANDY, au sio? Sasa kidogo mahusiano yao yalikuwa ni mahusiano ambayo yalikuwa strong sana, kwa sababu NANDY alisema kwamba alishawahi kwenda mpaka kwao kujitambulisha Ruge huyo, au sio? Ya, alishawahi kwenda hadi kwao kujitambulisha, kwa kila kitu kilikuwa kabisa kinaenda poa, na maybe tu zilikuwa zimebakia siku chache waweze kufunga ndoa na vitu kama vile, lakini kwa mapenzi ya Mungu basi akawa amemchukua. Sasa leo ni birthday ya Ruge na NANDY ameona si kitu endapo akimposti huyu Ruge kumwish au kumtakia happy birthday, au sio? Ya, ameposti picha yake pamoja na Ruge kama ambavyo unaiona hapo, alafu akaambatanisha na ujumbe ambao unasema kwamba siku zote na kuombea kwa Mungu akupunguzie adhabu ya kaburi baba, huku tunaendelea vizuri, kikubwa zaidi tunaishi mafunzo yako. Happy birthday RG, au sio? Ya, au Ruge Mutahaba. Sasa anasema kwamba siku zote mimi waga na kuombea kwa Mungu akupunguzie adhabu ya kaburi. Huku tunaendelea vizuri, kikubwa tu tunayaishi mafunzo yako. Happy birthday Ruge Mutahaba. Sasa hii hapa hivi au huu ni ujumbe ambao NANDY ameweza kuandika leo kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram, ambapo inaonekana kabisa kwamba amemkumbuka mpenzi wake, bosi wake, baba yake, kiongozi wake ambaye alikuwa naye kwa kipindi kirefu sana, au sio? Ya, na ameficha comment, maanake ni kwamba amefungia comment, maanake mtu yoyote hawezi kucomment kitu chochote kile kwenye ukurasa wake huo wa Instagram. Kama ambavyo tunajua kwamba amefungia hivi ni kwa sababu tu kuzuia yale maneno ya watu ya shombo ambayo maybe kwa namna moja au nyingine yanaweza karibu kwa upande wa pili, kwa sababu tunajua huyu ni mchumba wa mtu. Sasa manake kumpost ex wake inakuwa ni kama vile vitu fulani hivi ambavyo havijakaa sawa. Sasa Mange Kimambi yeye akaja akachukua hiyo posti ambayo NANDY kaiposti na kuandika kwamba ila mwanaume ukiwa huna hela bora korona ikupate ufe tu. Yani ila mwanaume ukiwa hauna hela bora tu korona ikupate ufe tu. Hivi BILLNAS ungekuwa tajiri fulani hivi mjini, unamlisha na kumvisha NANDY, hivi ex boyfriend hata kama ni marehemu angepostiwa kweli? Kwamba hivi BILLNAS rate kama angekuwa ni tajiri fulani hivi mjini ambaye anamlisha na kumvisha NANDY, hivi ex boyfriend hata kama ni marehemu angepostiwa kweli? Tena kwa kuweka makopakopa. Mi ndo maana nawaambiaga kina Kenzo muda wote, someni mje kuwa na hela, la sivyo mtawapenda mimi tu mama yenu. Yani manake ni kwamba Kenzo huyu ni mtoto wake Mange Kimambi. Hasa anasema kwamba mimi ndo maana siku zote waga nawaambiaga wakina Kenzo, someni kwa bidii, la sivyo nitawapenda mimi tu peke yangu mama yenu. Akasema kwamba ila mdogo wangu NANDY nimekunyanyasa sana wiki hii, I love you mpale wangu. Ila nilivyoiona hii posti nikaona bora tu niwakumbushe wanaume umuhimu wa kuwa na hera. Anasema kwamba nikaona ni bora tu niwakumbushe wanaume umuhimu wa kuwa na mwanamke asiyekuzidi kipato.
Umuhimu wa kuwa na mwanamke asiyekuzidi kipato. Manake hapa ni kwamba kabisa inaonekana kwamba Mange Kimambi hajafurahishwa na kitendo cha NANDY kumposti ex wake, hata kama ni marehemu ambaye alikuwa ni mwongoza njia, baba yake, msaidizi wake, mshauri wake, lakini anadai kwamba right kama BILLNAS angelikuwa na pesa basi huyu Ruge Mutahaba asingepostiwa na NANDY, au sio? Anamalizia kwa kusema kwamba anawakumbusha tu wanaume umuhimu wa kutafuta pesa na kuwa na mwanamke ambaye hakuzidi kipato, au sio? Ya, unajua mwanamke ambaye anakuzidi kipato siku zote lazima tu ukubali yale yote ambayo atafanya. Naona hapa comment za watu ni nyingi sana. Wa kwanza hapa anasema kwamba ila Mange una utani na Jasiri mwongoza njia. Kwamba Mange una utani na Jasiri mwongoza njia. Jasiri mwongoza njia maana yake ndo huyu Ruge Mutahaba, au sio? Ya, ndo jina lake ambalo alikuwa amepewa na jamii ambayo inamzunguka kwamba ni Jasiri mwongoza njia. Huyu hapa mwingine anasema kwamba jamani, da Mange, ila mi nakupendaga tu kwa kuwa wewe huwaga ni mkweli sana. Kwamba jamani, da Mange, mimi huwaga nakupendaga tu kwa kuwa wewe ni mkweli sana. Kuna mwingine akasema kwamba kweli kabisa dadangu. Kuna mwingine akasema kwamba du, wanaume tutafuteni hela, maneno maneno tuacheni. Kuna mwingine akasema kwamba naam, neno hilo majarabu. Ujue sisi wanaume hicho nacho kinatuferisha sana. Kwamba wanaume hicho nacho kinatuferisha sana. Kuwa na mwanamke ambaye anakuzidi kipato ni kitu ambacho of course kinaferisha sana, au sio? Ya, kwa sababu wewe huwezi ukawa na kauli. Yaani kila kitu ambacho utakuwa unakifanya basi kitakuwa under control. Manake ni kwamba mwanamke ndo atakuwa na kucontrol wewe na si wewe kumcontrol yeye. Kuna mwingine akasema kwamba Mange, hii akili yako ningekuwa nayo mimi na hisi ningekuwa chizi, pengine ingenizidi uwezo. Genius sana we mama. Kwamba Mange, hii akili right kama ningekuwa nayo mimi nahisi ningekuwa chizi kabisa, pengine ingenizidi uwezo. Anasema kwamba genius sana. Kuna mwingine akasema kwamba dada, tunapata break kidogo, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba wanaume msio na hela anasema kwamba mjilipue tu na hii corona, hamna maana yoyote na ya kuwepo duniani zaidi ya tutawaumiza tu. Kuna mwingine akasema kwamba najionea aibu. Kuna mwingine akasema kwamba dharau hizi du nenga. Kuna mwingine akasema kwamba umeongea ukweli mtupu. Manake ni kwamba hiki kitu ambacho Mange Kimambi kakiongea manake kinaenda moja kwa moja kwa BILLNAS Birinenga, au sio? Kwamba BILLNAS right kama angekuwa na pesa basi hizo dharau zote ambazo sasa hivi inavyoonekana ni kwamba ex wa NANDY anapostiwa kwenye ukurasa wake wa Instagram, basi NANDY asingekuwa anaposti, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba ni kweli kabisa isee, maana jamaa yupo kama bendera tu. Kuna mwingine akasema kwamba umeongea ukweli mtupu. Kuna mwingine akasema kwamba I love you. Kuna mwingine akasema kwamba ndio na wajuza vijana wangu hapa nyumbani, ila hata binti yangu pia nataka awe na pesa zake ili kukiwa na toxic awe na uwezo wa kuchukua maamuzi yake magumu, au sio? Maanake ni kwamba huyu hapo anavyoonekana ni kwamba hata yeye pia anawajuza vijana wake hapo nyumbani kwamba jamani, tafuteni pesa, maana maisha haya mwanamke akikuzidi kipato inakuwa ni kasheshe kwa kweli. So anadai kwamba yupo anawajuza vijana wake nyumbani, lakini vile vile anadai hata binti yake pia anaomba awe na pesa nyingi tu, kwa sababu zikitokea maybe toxic au makosa makosa kwenye mahusiano, basi awe na uwezo wa kuchukua maamuzi yake. Unajua sometimes pia wanawake wanashindwa kuchukua maamuzi kutokana na uwezo wa kipesa kuwa nao mdogo, au sio? Unakuta mtu anawaza sasa, nikiachana na huyu nitaenda kula wapi? Nitaenda kulala wapi? Nitaenda kununuliwa nguo na nani? Na nani? Nitaenda kununuliwa maybe chakula na nani? Kwa hiyo unakuta mtu anashindwa kuchukua maamuzi magumu kutokana na kuwa na uwezo mdogo wa kipesa. Lakini light kama ukiwa nao basi kila kitu kinaenda mwake, au sio? Dropisha comment yako kuhusiana na content au kuhusiana na ujumbe ambao Mange Kimambi kamwandikia NANDY kwa kwamba anafanya vibaya kumpost ex wake wakati kwa sasa hivi yupo na BILLNAS Birinenga. Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.